True Story.
Maisha jela si mzuri.
Akaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Naulizaje? Pale wamebaki kama wangapi hivi?
Kitu watano hivi.
Kama watano ambao bado hawajaitwa.
Bado hawajaitwa.
Naona maskari wamesimama, wamewasimamia.
Yeah, tupe tu hapo story.
Wanawapea story.
Because hao ni marafiki wetu.
Oh, maskari ndo marafiki zenu. Na nikuulizeje? Pale walikuwa wananisengenya?
Hapana.
Hawanisengenyi? Maanake msikilizaji, unajua wanatolewa maeneo tofauti tofauti, wengine wanatolewa kule kwa industry, labda kama mtu alikuwa amefungiwa, wanakuja wanaletwa karibu. Sasa ndio inakuwa rahisi kwetu sisi kufanya haya makala ya True Story. So wanawekwa sehemu moja, alafu unasimama hapo na maskari ambao wanawasimamia, na mimi ninakuwa niko sehemu nyingine nawaona, alafu anaingia mmoja akitoka, askari analeta mmoja akimrudisha, anamleta mmoja akimrudisha. Taswira kamili ninakupa ya mpangilio wetu kwenye makala ya True Story. Leo niko katika gereza la wanaume hapa Kiambu. Ndugu yangu huyu amekuja, tazungumza naye. Naomba nikukaribishe rasmi. Mie ni Melody Sinzore.
True Story.
Waitwa nani?
Mimi naitwa Ibrahim Wachira Ngure.
Ibrahim Wachira Ngure. Yule ndugu ambaye nimezungumza naye kabla yako, yeye naye pia anaitwa Isaac Ibrahim. Unamjua?
Gerezani tumejuania hapa gerezani. Inabidi tukue marafiki.
Asante. Wewe uko na miaka ngapi?
Mimi niko 27. I'm 27 tomorrow.
Oh, happy birthday to you.
Thank you.
Happy birthday to you.
Thank you.
Happy birthday Ibrahim Wachira Ngure. Happy birthday to you.
Thank you so much.
Umekaa gerezani muda gani?
3 months now.
Na safari ambayo bado inakukodolea macho ni ndefu ama ni fupi?
Yangu ni fupi.
Kwani ni muda gani?
Mwaka.
Mwaka mmoja. Yaani umebakisha mwaka mmoja ama kifungo chote ni mwaka Kifungo chote ni mwaka mmoja.
Kifungo chote ni mwaka mmoja. Yeah.
Ndio mara ya kwanza unakuja gerezani ama ushawahi kuja?
This is my first time.
Your first time. And where were you before uje hapo, ulikuwa wapi?
Nilikuwa nakaa town Eastleigh. Mimi ni fundi.
Fundi wa
tiles since 2018.
That's when you finished your form 4 ama?
Since ni jue yani kwa fundi.
Kwa
Nilianzanga form 4 nimaliza 2014. Kenya tu mjei direct.
Ukaingia mjei direct.
Yeah. Kuliko waste pesa, like enda tafuta yangu. Watu tunaenda tafuta yangu tu.
Oh. Oh.
Nikapiga pia mjei hadi kakaa hivyo.
Hapo Eastleigh sasa.
Nilianzanga home Limuru.
Home ni Limuru.
Yeah, hapo nipo na mama wako.
Na hapo ndo umesomea.
Primo nimesomea Limuru, second nikaenda Nakuru nikamaliza. Nilianzanga Limuru mjei. So the boss nilikuwa naye akanipeleka Tao.
Okay.
Yeah.
Nice, yeye ndiye alikuleta Nairobi.
Ni alileta Nairobi.
Alikuwa na site, construction site.
It's a company.
Za company.
So like tukifinish hapa tunaenda pale pengine. Okay, ni mtu ako na nyumba zake anajenga. So kuliko atafuta watu wengine, yeye anakuwa na watu wake mjengo.
Okay.
Yep. Inanilipa sababu pale hadi nimepata familia, hiyo kazi inanilipa. I maintain familia.
Ah, nice, nice. Mtoto, watoto?
Mtoto.
Anaitwa nani?
Anaitwa Shiro.
Shiro. Jamani, anajua saizi dadu wake yuko wapi?
Too young tukujua pale niko. Pia na turn 2 years on Saturday.
Haya, mnafuatana tena.
Tunafuatana.
Happy birthday dear Shiro Wangure. Happy birthday to you.
Atasikia.
Ndio na turn 2 years. Oh, na mamake?
Kwa fine alibaki kwa wazazi wangu. Alikuwa ushago kwao nikishikwa. Alikuwa ameenda kutembelea wazazi wake. So after alisikia hivyo akakuja. Akakuja saa kwangu Nairobi. Hakuwa anajua nimeshikiwa wapi. So niko hapa nikampigia simu nikamwambia atabidi tuende kwa wazazi wangu.
Hii ndo mara ya kwanza unashikwa?
Mara ya kwanza.
Ulifanya nini?
Okay, ilikuwa stealing.
Stealing.
Lakini saa stealing sio imeniweka hapa. Mimi nimewekwa hapa sababu ya kupotea from a custody.
Ibrahim Wachira Ngure, na vile unajifanya mpole, hebu turudi hapo. Stealing, alafu kuna kupotea from custody.
Yep.
Imekuwaje?
So hii stealing, hii tuongelee leo, tuongelee ile imeniweka hapa sababu stealing hadi saa hii sijaikubali.
Kwa nini?
Because ni kitu yangu na ni ya mtu. So sijaikubali.
Okay.
Tunaongelea ile saa nilikubali nilifanya hiyo.
Oh, so ulikuwa na kesi mbili?
Nilikataa moja, nikakubali moja. Saa hadi wa leo saa unajua like kesi inaendelea.
Kama hiyo kesi inaendelea, hiyo hatuwezi tukaizungumzia.
Yeah.
Turudi kwa hii kesi ambayo imekamilika mpaka ukapata hukumu. Umesema ni escape from custody?
Yep.
Ulitoroka custody?
Yep.
Nilipotea from a custody. So ilikuwa hivi, mimi nilikuwa nimeshikwa, nilishikangwa home by the way, Limuru. Nilikuwa nimeenda kutembelea wazazi. So like huyo complainant wangu wa kwanza, ule wa simu akakujanga, nikapelekanga kwa cell. So nilibidi tu nijifanya mimi ni mgonjwa, nikaitisha hiyo simu nilikuwa nimeambiwa nimeiba. Nikaona makarao tu hapo wamesuba suba hapo, mimi nikatoka mbio. So ilikuwa like si police post, ni police post.
Oh, ni police post. Sio station.
Si station. Wamekula hapo kamba, mimi nikabidi tu nitoke.
Are you serious?
Nikatoroka.
Mchana.
Yeah, ilikuwa mchana by the way, ilikuwa kitu saa 3 asubuhi.
Na hapo ulikuwa umeshikwa sasa kwa ile kesi ya simu hii ambayo bado inaendelea.
Ya simu. Inaendelea. Nikadi kwa cell, so nikajifanya I'm that sick, I'm not breathing. Kabla nitoe nje, nikamwambia nipeni simu niitishe dawa. Kanipea simu, nikaona makarao amesubaa, ni complainant wangu pia amesubaa. That police post haikuwa imefensiwa na ilikuwa karibu na polytechnic. Nikapitanga tu kwa polytechnic, mimi nikasonga mbio.
Unajua si ati maaskari wamezubaa. Unajua wewe umewadanganya kwamba hata kupumua haupumui. So mimi nafikiria wanajaribu kutafuta ambulance na kadhalika wakusaidie because unaonekana ni mgonjwa.
Walikuwa there, nilikuwa nimemake move yangu, mimi napotea.
Unapotea.
Yeah, mimi napotea.
Ukatoroka ukaenda wapi?
Nikaendanga home Limuru. Hapo nilikuwa nimeshikwa kwenda hadi home Limuru, nilikaa like 2 kilometers. Nikaendanga home, nikakutanga mkoro hapo, nikamdanga nimemaliza hiyo kesi, nikamwambia sasa nataka kurudi tao. Makarao kumbe ameshatumia na mapicha hivi. Amepotea. Mimi sasa niko kwa mat, nakuta karao amekaa nyuma yangu na mimi sijui.
True Story.
Nikaendanga hadi pale kunaendanga Gitaru, kutanga nimegojewa sasa. Sababu ni kitu nikaanga almost 3 hours bila kuonekana.
Jamani.
Kwa buruburu nikashikwa. So nilikuwa na 15 cash. Nilikuwa nataka hadi kuonga makarao. Hiyo story sari ishia hapo. Akaniambia aliwataki pesa.
Wakakwambia hapana.
Hataki.
Sisi hatuli rushwa.
Yote tunaenda mbele mbele.
Hatutakubali. Mbele mbele.
Kwa police station nyingine tangu Tigoni nilikanga 3 days, nikaletwa hapa. Hapa nikakanga 3 weeks bila kuhukumiwa kwanza. Hapo siwezi toroka.
Mambo sasa yamebadilika.
Amebadilika. Sijaingia preska, even a cell sijaingia. Ilikuwa my first time. So unaona nimeingia kwa another environment sana, shindwa haikuwa kunaendangaje. Kesi ikaanza. Sasa unaona hapa niko na ngori mbili, hii ya stealing na ingine ya kupotea.
Prison break. Jamani.
Kuuliza management wananiambia hadi ya kupotea usikubali kwanza. So ilibidi tu nikubali ya kupotea. Kanituma hapa sasa.
Hukumu ilitolewa baada ya muda gani?
After nimekaa huku 3 weeks.
Ulikuwa unajua sasa kwamba kuna kesi mbili.
Nilikuwa najua niko na kesi mbili ya mwaka.
Ukafungwa muda gani? Ukafungwa mwaka mmoja.
Kutoka nifunge mwezi wangu wa 3.
He, hapa kuna security tight. Usijaribu. Nikiangalia hii ukuta, sioni hata mtu anarukia wapi.
At that time siko na that second thought ati naweza shikwa. Ilikuwa tu naweza nitapotea na niende. But mtu anasomanga na mistake yake. Nimeshasoma nayo. Usipotea ati sababu umeshikwa. So nimelearn many things hapa. Nimepelekwa industry. Ile course nilikuwa nayo ya kuweka tiles bado naongezea hapo.
Okay.
Pia nikajua makarao pia ni marafiki wetu.
Perfect.
Umejua ni kama ndugu wetu. Unaweza kaa naye muongeleshe, umwambie hivi na hivi na akusikie na akupe ushauri.
Nice. Asante. At least najua utakuwa good ambassador ukitoka ukienda kule nje. Si ndio?
Ni kweli.
Asante sana. Ibrahim Wachira Ngure. Bosi wako anasemaje?
By the way, I have a good boss by the way. Aliniambia the moment nitatoka hapa, salary ya 2 months nitakuwa nayo. Sababu Zakel ni boss. Ampress.
Uanze maisha tena.
Nianze maisha tena.
Okay. Heko sana. Jamani, msalimu na uwasalimu wazazi wako tukimalizia.
Aya, nimesalimia Jingi Properties, that's my boss. Nimesalimia dad na mom, Mr. and Mrs. Ngure, wife, my darling, and my kid, Shiro.
Asante. All the best na asante sana kwa kuongea nami.
Asante.
Basi nami nitamaliza hivyo msikilizaji. Asante kwa muda wako. Hadi wakati mwingine, haya ni makala ya True Story. Gereza ni la Kiambu la wanaume. Ukiwa nami Melody Sinzore.
True Story ndani ya Jambo Kenya.